Nimekuwa nikiwaambia watu kwamba Warusi na Ukraine wanafanana sana, na kulithibitisha hili, aliyehusika na kifo cha General Yaroslav Moskal amekamatwa. Sasa huyu jamaa ametoa taarifa ya hatari kidogo. Amesema aliajiriwa na idara ya usalama ya Ukraine, yani SBU, kumuua Bwana Moskal, na kazi yake alianza mwaka 2023. Amekuja kuitimiza 2025. Imagine. Kwa hiyo huyu bwana alichokifanya, alipanga kwenye nyumba ambayo Bwana Moskal anakaa. Kazi yake aliambiwa ni kwamba ategeshe bomu mazingira ambayo Bwana Moskal atakuwa anapita, na kweli ndicho alichokifanya. Lakini ulipuaji wa bomu utafanywa na watu wa SBU, yani idara ya usalama ya Ukraine. Hizo ndizo taarifa alizozitoa huyu bwana aliyekamatwa na FSB ambayo ni shirika la ujasusi la Urusi. Sasa hizi taarifa zinatisha kidogo, kwa sababu yeye kapewa kazi ya kutegesha bomu na kutoa taarifa za movement za huyu bwana Moskal, lakini ulipuaji wa bomu utafanywa na SBU. Unganisha doti hapo. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa anaishi katika apartment ambayo bwana Moskal alikuwa anaishi. Amekamatwa, bado anazidi kuhojiwa, lakini the developing story ndo hizo kwamba amekubali kweli yeye ndo alihusika na utegaji wa bomu kwenye ile Volkswagen, na yeye alipewa hiyo kazi na SBU, shirika la ujasusi la Ukraine, na kazi yake alianza 2023, amekuja kuitimiza 2025. So you can see SBU wanavyopambana kuwaua hawa majenerali wakubwa wa Urusi, kwa sababu wanajua hawa ndo mastermind wa vita nzima. Tuache hayo. Sasa general mkuu wa vita ya Ukraine, yani general commander, ambako huku kwetu tunaweza tukamfananisha na mkuu wa majeshi na hisi sijui, lakini huyu ndio general commander wa vita ya Ukraine, Gerasimov, ameongea na bosi wake, yani rais wa nchi ya Urusi, akampa taarifa kamili kwamba Kursk tayari imeshakombolewa. Kwa hiyo Kursk hayupo tena mwanajeshi yoyote yule wa Ukraine. Sasa jinsi taarifa ilivyotoka, kwangu mimi naamini hii ni scripted story. Kwa nini? Gerasimov wakati anampa Putin taarifa ya ukombozi wa Kursk, nakumbuka Kursk ilikombolewa kibabe sana, na niliwapa feedback, nikawapa na ile staili ambayo wale wanajeshi 100 walipita kwenye bomba la gesi kuwazunguka wanajeshi wa Ukraine, ambapo baada ya kuwazunguka maelfu ya wanajeshi wa Ukraine na Trump akapewa history, bado Ukraine wakasema hapana, hatuna wanajeshi ambao wamezingirwa. You see? So kwa nini nimekupa hiyo feedback kidogo kwamba licha ya kwamba Kursk ishakombolewa na Gerasimov ameshatangaza rasmi kwamba Kursk iko salama, hakuna mwanajeshi wa Ukraine, bado wa Ukraine hawakubali kwamba Kursk ishakombolewa, bado wanadai kwamba wao wako Kursk. Gerasimov amesemaje? Anashukuru utendaji kazi wa wanajeshi wa North Korea, Korea Kaskazini, kitu ambacho Warusi hawakuwahi kukiri kwamba wanajeshi wa North Korea wako ndani ya Urusi. Ila magharibi kila mara walikuwa wanasema jamani, huyu Urusi anasaidiwa na wanajeshi wa Korea Kaskazini, lakini muda wote huo Kremlin haikureact kitu chochote. Sasa iweje Kremlin ije kukiri sasa hivi kwamba operation ya Kursk ambayo kihalisi Zelensky wanajeshi wake waliwaua baadhi ya wanajeshi wa North Korea na wakakiri kabisa, na baadhi ya zile document walikuwa nazo, maelezo ya operation zao na nini, lakini bado Kremlin walinyamaza. Sasa Gerasimov amekiri utendaji kazi wa wanajeshi wa North Korea ulivyofanywa na akawashukuru kwamba ni wanajeshi bora. Huyo ni Gerasimov katika ile operation. Na Gerasimov akakiri akasema hivi, wanajeshi 76,000 wa Ukraine waliuawa na maelfu ya vifaa vya kijeshi vikakamatwa, ambavyo vingine ni vya magharibi kawaida tunajua, na kuwapongeza wanajeshi wa North Korea, Korea Kaskazini. Sasa kwa nini nasema hii ni scripted? Baada ya hii taarifa kutoka, wachambuzi mbalimbali wa vita wa Urusi ndio nao wakaanza kureact kwenye hii story, kwa sababu walikuwa hawaruhusiwi kuzungumzia issue ya wanajeshi wa North Korea Kabla serikali yao haijakiri kwamba wapo. Sasa bloggers au hao wachambuzi wa vita wa Urusi wamesemaje? Wamesema hivi, wanajeshi wa North Korea wapo Urusi kujifunza baadhi ya kutumia baadhi ya silaha na baadhi ya staili ya mapambano. Kwa mfano, wamedai hivi, wanajeshi wa North Korea wanajifunza drone operation, namna ya kuoperate drones. Unajua vita ishabadilika sasa hivi, vita vya sasa it's more remotely weapons are being used, ni more remotely controlled weapons zinatumika, drone hizi. Kwa hiyo wanajifunza kuoperate drone zaidi, yani wanapambana, wanapigana nyuma, they are fighting behind, not in the front line. Sasa issue ya Gerasimov na Putin kuwa mention hawa wanajeshi wa Korea Kaskazini, kuna message imetumwa hapa. Kwa nini nakwambia ni scripted? Hapa ni lazima Putin ameshawasiliana na Kim, yani kidugu rais wa Korea Kaskazini kutengeneza hii script kwa sababu zifuatazo. Kwanza, Gerasimov anawasifu kwamba wanajeshi ni wazuri, wamepambana vizuri. Message number one, kumbuka adui wa Korea Kaskazini ni Korea Kusini ambaye ni chawa wa Marekani. Kwa hiyo point, taarifa inayotumwa hapa ni kwa chawa yule wa Marekani kwamba mimi ni bora, angalia nilivyokwenda Ukraine na nilivyotembeza moto kwa Ukraine, nikaua zaidi ya wa Ukraine 76,000. This is message. Ndio maana nakwambia hii ni scripted, it's more scripted than reality. Yaani hii ni scripted kuliko ukweli, kwa sababu bloggers wa Urusi wanasema hawa jamaa wao zaidi zaidi wanajifunza na wanapigana behind, yaani front line wanaenda wachache, ndo kama Zelensky alivyowakamata, lakini more of them yani they are learning. Umeona? Kwa hiyo issue ya Gerasimov na Putin hii ni more scripted. Kweli wapo wanajeshi wa North Korea, wanajeshi wa China, wanajeshi wa Iran, yani allies wote wa Putin, wanajeshi wao wako ndani ya Urusi wakijifunza vita. Nilikwambia China, North Korea, Iran wote wanafundishwa vita na baba wa vita Russia. So lazima hizi nchi marafiki wa Putin wako kule kujifunza vita. Vita hazijifunzwagi darasani, vita inajifunzwa in the battlefield. You gotta be in the battlefield to learn war. You cannot be in a class and learn war. Kwa hiyo hicho kitu lazima ukijue. Kwa hiyo issue ya Gerasimov na Putin hii ni more scripted, yani kidogo Putin Gerasimov wameelewana wakaandika hiyo script kwamba hapa tuwatishe wachawa wa Marekani kwamba wanajeshi wa North Korea wako vizuri vitani na wamewaua zaidi ya wanajeshi wa Ukraine 76,000. To me hii ni more scripted kwa sababu bloggers wenyewe wanasema kwamba these guys they wako kwenye defensive line more than in the front line. Front line kuna Warusi sahihi, Warusi zaidi kuliko hawa washirika wa Warusi, nakimaanisha Iran, North Korea, China. Japokuwa some of them wana penetrate, wanaenda front line to learn more practically, kujifunza kivitendo zaidi ya jamaa wanavyopambana na nini wanavyoshinda. So Warusi wamekiri kwamba kweli wana wanajeshi wa North Korea and they are the best in the battlefield.
Отдельно хочу отметить участие в освобождении приграничных районов Курской области военнослужащих Корейской Народной Демократической Республики, которые в соответствии с договором о всеобъемлющем стратегическом партнерстве между нашими странами оказали значительную помощь в разгроме вторгшейся вооруженных сил Украины.
I would like to note the participation of the Democratic People's Republic of Korea in the liberation of the Kursk region. In accordance with the Treaty on the Comprehensive Strategic Partnership between our countries, it provided significant assistance in the defeat of the invading group of the Ukrainian armed forces.
Elimika usiwe msomi.